Bwana, hii ni taharuki mpya eneo la Kariakoo saizi. Unaona kwamba watu wengi wanazidi kutembea tembea na kukimbia baadhi ya sehemu, kwa sababu inaonekana tena baadhi ya matetemeko yakiendelea katika ghorofa ambalo limeanguka hivi karibuni. Baada ya ghorofa hilo kuanguka, tunajua kwamba baadhi ya watu walipoteza ndugu zao, ndugu na jamaa. Hilo kwanza tutoe pole, lakini kwa haya maafa ambayo yanaendelea na vitisho vikali ambavyo vinaendelea katika eneo hili ambapo unaliona hili ghorofa, imekuwa ni taharuki. Watu wanaamua kumove na wengine kuondoka katika hili eneo kwa sababu taharuki imekuwa kubwa tangu jengo hilo lionekane pia lina nyufa na baadhi ya mengine majengo yakionyesha yana nyufa, na kulingana na ukaguzi ambao unaendelea, basi watu wameamua wakimbie. Wanaogopa nini? Kwamba wanaogopa yale majanga ambayo tayari yametokea mwanzo, isiwe tishio. Wewe ambao hujasubscribe, tunakuomba usubscribe kwanza. Ukisha subscribe utakuwa unajihakikishia kupata updates pindi ya taarifa zetu zinapokuwa hewani. Sijajua wengi ambao wanabisha, lakini mimi nimeamua kutembelea hili eneo na nazidi kuona mazingira jinsi gani eneo hili lina mambo na hewa ambayo bado inazidi kuwa ni mbaya. Ndio maana watu wengi unaona kama wanapungua hivi wakihofia itakuwaje isije ikatokea maafa mengine. But cha msingi nishakwambia usubscribe, utajionea full video na baadhi ya majengo ambayo yakionyesha taharuki kubwa eneo hilo la Kariakoo. Japo kuna watu wanasema labda tunawadanganya, lakini hatuwadanganyi. Hizi taarifa tunawaletea kwa sababu Kariakoo ni sehemu ambayo watu wengi sana wanaipenda na ishakuwa ni mji wa kibiashara na mji mkongwe. Kwa hiyo watu hawawezi wakaondoka hivi hivi, ndio maana unakuta baadhi ya watu wanaondoka kwa muda, baadhi ya watu wanazidi kuwepo. Wewe ambao hujasubscribe unabidi usubscribe. Ukisha subscribe utaweza kupata taarifa zetu soon zinapokuwa hewani. Ndio maana unakuta purukushani eneo hili haiishi. Watu wakisema labda ni mitaa ambayo ni ya kishetani, ndio maana watu wanapenda kushinda. Hapana, hauwezi ukasema ni mitaa ya kishetani. Ni mipango tu ambapo palishazoeleka kwa ajili ya biashara na vitu kama hivyo. That's why unakuta watu wengi wanakuwa wanajaa ya maeneo na muda mwingine yanatokea majanga. Majanga siku zote bwana huwa yanapangwa na Mungu. Hakuna binadamu anayepanga. Hakuna mbwa, japo kuna viongozi au kuna watu wa dini. Baadhi ya watu wakisema kwamba walitabiri ghorofa jingine kudondoka, huo ni utabiri wao. Hauwezi wakashindana kwa uwezo wa Mungu na ghorofa liweze ikadondoka. Kwa hiyo wale wanaodai kwamba ghorofa litadondoka labda itatokea maafa mengine, hayo wanasema wao, ila sisi tunakuletea tu update ya habari mbalimbali kulingana na maeneo husika yanavyokuwepo na kujua kwamba kipi kinaendelea jijini Dar es Salaam ambako kuna hayo majengo. Vitu vimeondolewa pia. Mwili wa ambaye alikuwa yupo katika kifusi leo hii pia mmoja umepatikana. Baadhi ya taarifa za watu wameshazitoa mpaka saizi kwamba mwili wake tayari umeonekana, na wanashukuru Mungu kwa kuwa taarifa hizo zimefikia hivi punde. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba hatujui hao ambao wameonekana na baadhi ya ambao hawajaonekana hatujajua, ila kwamba hawajaona ndugu zenu, subirieni. Maybe tunaweza tukakuta, unajua mtu anaweza kaishi hata siku 2, 3, 4 hadi 5. Kuna wengine kwa uwezo wa Mungu. Unajua Mungu kama hakukupangia kifo, hata iweje hauwezi ukafa, hata mchawi awaje. Lakini kama Mungu Bwana alishapanga, basi tunaweza tukasema inshallah, na tunaweza tukasema Mungu afanye wepesi katika hili. Kikubwa na kukumbusha usubscribe kwa sababu matishio ambayo yanaendelea na baadhi ya vitu ambavyo vinaashiria uhatari mwingine tena, isiwe kesi baadhi ya watu wanaamua kabisa kuondoka. Japo baadhi ya mizigo imeshaondolewa, kuna watu wamekuja kutoa mizigo nini, lakini hili la leo lazima niliseme kwamba sasa kuna baadhi ya maeneo pia yatakuja yapate maafa kama haya. Hili nalisema mimi kama mtangazaji na pia kama baadhi ya vitu ambavyo huwa tunaoteshwa. Kwa hiyo tunajua kabisa hili swala linaweza tena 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 na tena likajitokeza baadhi ya sehemu. Kwa hiyo mimi nakukumbusha tu wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe. Ukisha subscribe utakuwa unajipatia taarifa zetu pale soon zinavyokuwa Hewani. Bado tunaendelea na hiki kisa. Kwa hiyo nakusimulia moja kwa moja kwanza ujue kwamba lile jengo lenyewe lilijengwa mwaka gani. Lile jengo bwana, naambia lilijengwa mwaka 1994. Najua watoto wengi wa 2000 walikuwa hawajazaliwa. Na miaka hiyo baada ya kujengwa, lilijengwa kwa kipindi kile ilikuwa inaonekana lina ubora, lakini kulingana na saizi wa China wanaweka store mle mizigo mingi, kuna watu wameweka injini za magari yasiyopungua hata 3000, ikapelekea mwisho wa siku lile gorofa linakosa maelemeo pia na ukarabati ambao ulikuwa unafanyika ikawa kidogo ni ngumu. Wewe ambaye hujasubscribe unakomba usubscribe uchambo wakati mwingine.